Sasa tutalala hapa mpaka saa ngapi?
Sijajua tutalala mpaka saa ngapi, kwa sababu kuna jambo linanisibu sana. Niko katikati ya vita kali mbaya, haijawahi tokea, na hali yangu si nzuri, ni mbaya ambayo siwezi kuigiza.
Kabisa.
Naamini hata nikienda jela nitaenda na cheti cha daktari, kwa sababu hapa nilipo amenikataza kufanya kazi yoyote
Sasa mama,
kulingana na shida zilizonikuta mfululizo.
sasa hizo za jela zinakujaje tena mama?
Kwa sababu sitaacha kuongea uovu hata kama nitalala. Yaani kuongea habari ya kwamba Mungu anataka tuishi hivi, sitaacha.
Ndio.
Ama kuongea ushahidi wa mtoto wangu kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa alikiri kwamba tulikuwa tunataka tumpunguze spidi Mbarikiwa. Nikajikuta kadri siku zinavyoenda mbele, kwa sababu hii changamoto ilinikuta kwenye msiba, nimeendelea mbele nikazidi kupata madhara. Kuona nakuja huku mbele nasikia taarifa hii hapa tena, yeye mwenyewe anaongea kwenye simu. Nilishtuka, nikajikuta tena hali yangu mbaya zaidi. Kwa nazidi kwenda mbele, hali inageuka. Kwa hiyo tutalala mpaka Mungu atakapotufurahia, ila hatutaacha kuongea. Sio tunaigiza, hatuigizi.
Ndio.
Huyu ni mkufunzi wa manesi, yuko hospitali ya rufaa Mbeya, anajua niko kwenye matibabu ya namna gani. Kwa hiyo sio kasema hawa watu wanajifanya wanafanya maigizo hawa,
Hatufanyi maigizo.
hakuna kitu kama hicho. Na kuna jambo lingine linanisibu ambalo limeniumiza sana.
Ndio.
Niko kwenye changamoto tena hizi kali, nakutana niambia mtoto wako Alex amekamatwa Songea. Amekamatwa Alex amekosa nini? Nimejiuliza, nimekuta moyo wangu unasimama, unashindwa kufanya kazi, kwamba mbona yule ni mtu wa Mungu, kama ni kuhubiri kahubiri kwa habari ya ushoga, kwamba ushoga, je, rais umeshiriki katika hili, mbona hausimami imara kulitetea? Kwa hicho tu basi nakuta anasema wamemkamata kwa kosa gani? Sijui, kusambaza taarifa za uongo. Kasambaza kasemaje? Ukiangalia hata ile clip haihusiani kabisa na kusambaza habari za uongo. Kwa hapa nilipo, hata ninapokuambia habari ya jela nakuambia kwa sababu siachi kusimulia haya yanayonikuta.
Kwa kweli.
Haya nayasema kwa sababu tayari maisha yangu niseme ni kama hayapo duniani,
Kweli.
kulingana na mambo yanayoendelea ni magumu, mwanadamu wa kawaida hawezi kuyabeba
Kabisa, haiwezekani mama.
Ndio maana nimemjibu yule mbwa mfu kwamba asijihangaishe kututabiria, yani kujihangaisha kumtabiria marehemu kama utakufa. Nikamwambia kwamba si tushakufa kitambo, na hata mpaka hivi tunavyoongea
Tulishakufa muda mrefu. Tumeishi hii miaka ni kwa neema.
kabisa.
kufika asubuhi hatuna uhakika, na asubuhi mbali.
Yaani kwa maisha tulioishi, uovu tulioufanya, kama Mungu alituvumilia akatuacha hai, kwa hapa hata tunamshukuru Mungu sana, kwa sababu kwanza tungekufa kifo cha aibu sana, ambacho kila mtu akitoka kuzika anasema huyu malaya kafa.
Ila tafadhali, wanasema mchungaji wenu anawasonga,
Hapana, hatusongi. Ila mimi kama mimi, mimi kama mimi,
wanasema anawasonga, na wewe unapita chawa chawa, pasta anawasonga.
Unajua chawa wanakuwa kwenye nguo chafu.
mimi niseme mimi kama mimi, hamna anayenisonga, ila tu nakumbuka, yaani nilichokuja kujua ni kwamba kumbe mwanadamu anayetenda mema anachukiwa. Nilikuwa nasoma kwenye Biblia habari za Yesu kwamba Yesu akawaponya viwete, vipofu, alafu ndo hao hao walienda kumtundika msalabani. Unaona kama ile hadithi ni nyepesi, lakini kumbe yapo. Yaani kwa namna pasta alivyosaidia Tanzania hii kuwabadilisha vijana, kutubadilisha, bado anasumbuliwa.
Na wanatamani yani kabisa, yani kwamba yani roho yake ili tunaitamani tuitoe. Unajiuliza sasa, Mungu, hatutaacha kukuabudu kwa sababu hatuna mwingine wa kumwendea.
Unajua mama, chawa wanakaa mahali pachafu. Babangu mimi sio mchafu, babangu mimi ni msafi, hawezi kufuga chawa. Chawa hawakai mahali pasafi, hawakai mahali penye moto.
Ahe. Ila najiuliza sana kuhusu Alex. Hapa nilipo kichwa kinaniuma. Alex amekosa nini?
Mama, mimi nimeomba, nimesema Mungu, kama kuna kosa uturehemu, lakini wewe umesema ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu.
Kwa sababu lakini Alex amekosa nini?
Lakini Alex, Mungu.
Kwa sababu kama ni wokovu ama injili ama ibada hizi tulizianza sisi hapa. Alex alitamani yale maisha tu, akayachukua akabadilika. Sasa yeye anahubiri kuhusu mabadiliko na kukemea dhambi, kukemea ushoga.
Sasa kwanza kukemea ushoga kaisaidia serikali, kwa sababu vijana wakiwa washoga hasara ni kwa taifa.
Tena wanamkamata Alex. Tena mimi nimejiuliza sana nikasema kwamba sasa kama huyu anakamatwa kama jambazi. Kama jambazi, yani afadhali hata ya jambazi. Kwa sababu kwenda kumchukua mtumishi wa Mungu kamlaze mahabusu kwa sababu ya injili. Hayo ni jambo linaloniumiza sana.
Ila mtu akiiba anaweza, alafu anachukuliwa mchana, anawekewa mdhamana, anatoka anarudi uraiani.
Huyo hata wala hawana mpango naye. Yeah.
Ila mtu anayekemea uovu
Basi mimi sina maneno mengi, nimechoka kwanza.
Kweli mpaka ya kuongea tu yanakatika, ya kusema yanapotea.
nimekosa kuongea. Lakini Mungu pamoja nasi, tunamwamini atatusaidia, na hata tusipotusaidia hatuna kwa kwenda, tutabaki kwake. Kikubwa tumalize mwendo salama basi.
Asante.
Amen. Mungu atie nguvu.
Tutaombea.
Jua unaumia kwa ajili ya sisi watoto.